Fahamu ukweli kuhusiana na video ya wimbo mpya wa Diamond Platnumz aliyouachia siku chache zilizopita na kwa sasa unafanya vizuri huko mtandaoni. Nikukumbushe tu, kabla hii video haijatoka walijitokeza watu tofauti tofauti wakidai Diamond Platnumz anadaiwa kodi ya nyumba. Wakaenda mbali na kusema kwamba Diamond ameanza kumsumbua Harmonize amsaidie kulipa kodi ya nyumba na Harmonize yuko bize na Kajala. Mwijaku amekuwa akimzungumzia Diamond Platnumz kwa mafumbo na ana jina lake kabisa ishamtungia, anamuita Mwambino. Kwa hiyo ukisikia Mwijaku anamuongelea Mwambino, hiyo ni moja kwa moja kabisa ni dongo lake linakuwa limetumwa kwa Diamond Platnumz. Na hapa juzi kati tumemwona Mwijaku akiwa anamzungumzia Mwambino na kusisitiza kwamba Mwambino anadaiwa kodi ya nyumba, ameanza kumsumbua Harmonize na Harmonize yuko bize na Kajala, wanakula mabata yao huko. Hebu nenda kwenye uwanja wa comment hapo tuandikie, kweli Mwambino anaweza kukosa kodi ya nyumba au ni maneno tu ya Mwijaku? Sasa turudi kwenye video ya Diamond Platnumz. Hii video ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ni video ambayo imetumia gharama kubwa sana. Kama tunavyojua Diamond huwa akiachia kitu chake anakuwaga kama amepania hivi. Kulingana na maneno ambayo yalikuwa yameshaanza kusemekana kwamba Diamond sasa amekosa kodi ya nyumba, naona ameamua kuwazilishia kupitia video yake ya Happy. Nikukumbushe tu kama hujabahatika kuitazama video hii, nenda YouTube kwenye akaunti ya Diamond Platnumz ukaiangalie pale. Bana, ni video ambayo inaonekana kiukweli humu Diamond alijipanga na amefanya video kali. Yaani kwa mimi hapa Diamond kiukweli nampa hongera. Hii video imekuwa ni kali, ngoma kali, yani amejipanga. Na hii video huko YouTube kwa sasa inashika namba 1 kwenye trending. Na mtaani pia imeshakuwa ni nyimbo gumzo, watu wanaizungumzia, kila unapopita unasikia nyimbo inapigwa, inachezwa. Unajua kufikia hatua kuachia ngoma ndani ya siku chache inakuwa imeshasambaa mtaani. Hiyo ni shughuli nyingine, ujue licha tu ya promotion, lakini watu siku zote wamekuwa wakipokea kitu ambacho kina ubora na kizuri na kinagusa jamii. Na ukitaka kujua hii video kweli imepokelewa na imegusa watu tofauti tofauti, nimejaribu kutembelea kwenye mitandao ya kijamii, mfano Instagram, nimekutana na posti ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akiwa ameiposti video hiyo akisindikiza na maneno, ila Diamond ndo ukaona uachie hili goma la Happy leo. Na Diamond Platnumz akajibu kwa emoji za kucheka hapo. Baada ya Diamond kujibu kwa emoji za kucheka, Ahmed Ally akajibu tena, Diamond Platnumz, timing yako ni nzuri sana kaka. Na JB msanii wa Bongo Movie hakuwa mbali, na yeye akajibu kwenye ile comment akasema ili goma leo linachezeka vizuri sana, yani kila saa nalisikiliza. Akamalizia na emoji za kucheka. Ahmed Ally akaapply ile comment ya JB akasema kwamba bila mashaka ya yeyote, akamalizia na emoji za kucheka huku zikapata emoji za mashabiki tu wakiwa wanacheka yani. Kwa ufupi tu, hii video ya Diamond Platnumz pamoja na audio ni ngoma kali sana, kali sana. Nikukumbushe tu tena wewe kama hujabahatika kutazama video hii au kusikiliza audio hii, nenda kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz wa YouTube, utaikuta ngoma hii, na kwa sasa inashika trending namba 1 katika nyimbo ambazo zinafuatiliwa YouTube. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako King Fenya. Hii ni Best Nasso TV. Nikukumbushe tu kwa wewe ambao hujasubscribe channel yetu, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama unatufuatilia kupitia Instagram, TikTok, Facebook, usisahau kutufollow hapo juu ili uwe wa kwanza kabisa kupata matukio yetu. Tutaonana kwa mara nyingine, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Mimi nasema bye bye.